Ebana, itambulike kwamba mpaka kwa hivi sasa Burna Boy ni mmoja kati ya mtu ambaye anategemewa kuperform huko nchini Kenya. Basi ni mwezi huu hapa wa tatu, ni kupe taarifa hizo kwamba mpaka kwa hivi sasa Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba "Nairobi, I'm here. The respect and love I have for Burna Boy. Let's go crazy tomorrow. Kwa namna moja au nyingine, I just bought my ticket, see you there. I wanna see him killing it and winning it. It has been long time never see my broski. Na msanii yote atakayejifanya analeta vurugu, just know I'm around. Ask Eric Omondi knows this name. Niko town mazee." Kwa namna moja au nyingine, Harmonize hapa amejaribu kuambia na kuweka wazi kwamba kama kuna msanii yeyote ambaye atajaribu kuleta vurugu za aina yoyote, yani kuleta vurugu kana kwamba anataka kumletea Burna Boy, basi atambue kwamba lazima mwamba amkung'ute na mwamba amfumue. Sasa hicho kimekuja na kuleta tena mtafaruko mkali sana. Baada ya hayo yote kuweza kutokea, basi nikupe siri moja kwamba Willy Paul ndo mmoja kati ya mtu ambaye alileta vurugu kipindi kile cha mwezi wa 12 huko nchini Kenya. Sasa Willy Paul amekuja kwenye ukurasa wake wa Instagram na yeye ameandika kwamba kama nilifukuza baba yako we nani? Yani kama nilimfukuza Diamond Platnumz wewe ni nani? Nitakupiga ukonde boy, nitakupiga wewe Konde Boy. The only gang natambua ni mbuzi. Mbuzi gang. Yani kati ya gang ninalolitambua tu ni mbuzi, na huku tutapiga mambili kimo. Kwa hiyo anajaribu kusema kwamba Harmonize basi ni mbili kimo kwa namna moja au nyingine. Kama atajaribu kuleta vurugu, Harmonize amesema kwamba atamfumua, na yeye Willy Paul amedhamiria kwamba ataleta vurugu. Kwa hiyo kama ataleta vurugu, atambue kwamba vurugu hizo basi zitaenda kuleta mtafaruko mkubwa sana, na show hiyo itaenda kuharibika kana kwamba kama isiposimamiwa katika misingi ambayo ni imara kuliko hapo awali. Bana, mimi nadhani kwamba mpaka kwa hivi sasa sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Haya ndio yaliyojiri katika mitandao ya kijamii, hususani swala zima la kwake Willy Paul, Harmonize pamoja na Burna Boy, na huku akimjumuisha Diamond Platnumz kwa tukio ambalo lilikuwa limetokea mwaka 2024 kati ya mwezi wa 11 kuelekea mwezi wa 12. Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Bye bye for now.